Tulijitahidi katika kipindi chetu kile cha pili cha Arabic letters tuweze kumaliza mule, lakini imeshindikana. Kwa hiyo sio mbaya tukamalizia katika tutorial hii ya mwisho katika kumaliza hizi Arabic letters. Kwa hiyo kama tulivyosema, kuna zile nani tatu long sound zetu tatu, long sound zetu, yani kwenye kuzivuta kwa urefu. Kuna hii tunasema a a a ambayo yenyewe inatumika kama kwenye a e o u, huku tunasema a. Alafu kuna hii ikikaa chini ya inakuwa inatumika kuna ziko tatu. Kuna alif, ngoja nielezee vizuri hapa. Long sound katika Kiarabu zenye kuvutika zile ziko ngapi? Ziko tatu. Ya kwanza ni alif. Katika hizi herufi 29, tatu zinatumika katika kuvuta. Tatu zinatumika katika nini? Katika kuvuta. Tutakuja kuona kwenye somo la mad. Lakini ya kwanza ni hii alif ambayo yenyewe kama kwetu tunavyoona kwenye a e o u yenyewe inatamkwa kama a. Kwa hiyo itatumika kama a. Naona? Alafu kuna ya pili inayotumika ndo tutakuja kuiona hii hapa ya, ambayo yenyewe inaweza ikawa na vidoti chini, ambayo inatamka kama e. E, sema e, e kama kule a e i o u. Sasa huku hatuna e, bali tuna nini? Tuna e. Kwa e. Alafu na ya tatu ni ile wawu ambayo ni hii hapa. Naona hii inatamkwa kama u, u, u. Kwa hata hizi herufi zetu katika kuvisoma nyingi, aidha kuna ya na alif na u. Kwa zote zinatumika katika zinaitwa long sounds hizo tatu, alif, ya na u. Kwa hiyo tumeishia kwenye mim. Tuseme mim, mim. Alafu hii inakuja nun, nun, nun. Alafu inafuata huyu anaitwa waw, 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 waw. Alafu anafuata huyu ataandikwa kwa namna tofauti tofauti, lakini tumezoea kumtamka ha, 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 ha. Sawa? Huyu ni nini? Ha, ha. Alafu huyu anaitwa Hamza, Hamza, Hamza. Inaitwa herufi gani? Hamza, Hamza. Alafu hii inayofuatia ni ya, ya. Na hii ya mwisho pia zote zinafanana, ya. Ukihesabu kule juu mpaka kufika hapa utakuta ziko mpaka kufikia hapa utakuta ni 28, na hii ndio ya 29, ya, ya. Kwa hiyo tulisema zitakuwa 28 endapo ile alif tutaitoa kwa sababu inatumika katika nini? Katika kuvutia, lakini tutaijumuisha kuwa 29 endapo zitakuwa hapa. Kwa hapo ukipiga utakuta ziko 30. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii imeandikwa mara mbili. Hii ni ya na hapa pia ya. Sawa? Lakini nyingine zote zinatumika. Kwa hiyo hiyo ndio darasa letu katika kuzizungumza au kuzitamka zile Arabic letters, hurufu la Arabia. Kwa hiyo naomba tutamke wote kwa mara ya mwisho. Alif, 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 ba, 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 ta, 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 tha, tha, tha. Hii ulimi ukitamka ulimi utoke nje. Nakuja jim, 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 ha, ha, ha. Alafu nakuja kha, herufi ya kwanza ambayo tunamalizana nayo ndani ya mdomo. Kha, kha, kha. Alafu dal, dal, dal. Alafu nakuja herufi ya pili ambayo lazima ulimi utoke nje, dhal, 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 dhal. Alafu nakuja herufi ya pili katika zile heavy sounds, ra, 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 ra. Alafu inakuja za, inakuja sin, inakuja shin, inakuja katika zile zote zinazofuatana hapa, hizi nne zote ni katika nini? Heavy sounds.
Kwa hiyo unamaliza nazo ndani ya nini? Ndani ya mdomo. Sad, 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 la, la, lad, la, lad, ta, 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 dha. Herufi katika zile ambazo tunatakiwa tutoe ulimi nje. Dha, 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 dha. Naona ziko tatu zile tusema, Tulisema nini? Tha, dhal na dhal. Dha na dha, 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 dha. Ain, ain, ghain, ghain. Pia tulisema tofauti kati ya huyu na huyu ku ni kwamba huyu ku ulimi unatoka nje, huyu dha, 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 huyu ulimi hautoki na unaibania kwa kule juu kule. La, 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 lad, dhad, la, lad. Huyu ni nini? Dha, dha, dha. Kumbuka wewe unavyotamka na malizia na de. La, la, lad. Huyu nini? Dha, dha, dha. Ain, ghain, fa, qaf, kaf, kaf. Qaf ni katika heavy letters, kaf light letters. Lam, lam light, yani maana yake inatamkwa kwa wepesi hivi, unaitoa nje wepesi kabisa, utumii nguvu. Heavy unaitolea ndani kidogo. Lam, mim, nun, waw, ha, ha, hamza, ya, ya. Baada ya hapo sasa tunaweza kuingia katika ile level yetu kwa wale ambao wako intermediate course, tuweze kuendelea kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa ya 30. Ndani ya siku 30 tuweze kuisoma Qur'ani yote. Ahsantum wa jazakumullahu khair. Usisahau kuungana na madarasa yetu katika WhatsApp ambayo yanahusiana na kumuunganisha mwanadamu moja kwa moja na Mola wake. Dhikri Only Association. Organization yetu inaitwa Dhikri Only Association. Kujiunga na magroup tumia namba 0673 61 57 84 uweze kupata lectures mbalimbali katika dhikri zile ambazo ni tukufu, ambazo unapata unatumia nguvu ndogo kutamka, ni fupi, ni nyepesi, lakini unapata ujira mkubwa sana. Tuko hiyo series number 1, tumeshafika mpaka darasa ya 12 na nyingine zitakuja zenye kufuatia nyingi, ambayo darasa ya kwanza, ya pili, ya tatu ni adhkari zile nzito nzito fupi zenye ujira mkubwa sana. Lakini kuna series yetu namba 2 ambayo inazungumzia nadhani maradhi ya moyo. Leo tuna maradhi ya chuki, maradhi ya uvivu na mfano wake kama hivyo. Na darasa nyingine, series nyingine zinaendelea, historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuzaliwa kwake, mpaka anakuja kufariki mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hamu, tashawuku waliokuwa nayo sahaba na mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo la nini? La dhikrillah. Na sasa hivi kuna series nyingine ambazo tumeanza nazo pia zinazungumzia kuhusiana na ndoa na uchamungu, kuhusiana na adhkar, vipi mtu ataweza kumkaribia sana Allahu tabaraka wa taala, kama ambavyo lengo lilivyosema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Na kule tunaambiwa ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Unaona? Fahamuni, tambueni hakika, tahmaki namna kama hivyo. Dhikiri ya Mwenyezi Mungu ndio ambayo inaleta utulivu. Utulivu unapatikana kwa dhikiri ya Allah tabaraka wa taala. Ndoa zimekuwa hazina utulivu, magomvi yasiyoisha na mfano wake kama hivyo. Kwa hiyo usiache kuungana na sisi Dhakirin, organization yetu Dhikri Only Association DOA. Unaweza kutufuatilia kwenye peji zetu za social media Tasbih TZ, hizo ni utazipata katika social media mbalimbali.
Jazakumullahu khair wa baada alkhair wa jannatul firdaus insha Allah. Salamu alaykum.